Na mtazamaji, huku serikali ikitenga takriban shilingi bilioni 20 za kununua vifaa vya kisasa vitakavyotumiwa na maafisa wa usalama kulinda usalama, waziri wa usalama ambaye yuko ziarani Lamu amesema kwamba kitengo cha kupambana na ugaidi na maadui wengine sugu kitafadhiliwa vilivyo ili kurejesha usalama katika kaunti hiyo na kaunti zingine ambazo zinaathirika na uhalifu. Miongoni mwa vifaa hivyo ni magari yaliyowekwa vifaa vya kukinga risasi na silaha zinginezo. Aidha, serikali inalenga kununua ndege mpya ya kivita.
Waziri wa usalama wa kitaifa na maswala ya utawala nchini Profesa Kithure Kindiki ameendelea na ziara yake ya siku 2 kaunti ya Lamu, ambapo hapo jana Kindiki amekuwa katika eneo la Witu, kadhalika eneo la Mpeketoni. Na katika ziara hii Profesa Kindiki ameweza kukutana na viongozi mbalimbali wa kaunti ya Lamu, wakiwemo viongozi wa usalama, wanasiasa, wafanyi biashara, na pia amekuwa na misururu ya mikutano ya hadhara. Pengine kwa mengi tu tuweza kusikiliza kauli ya Kindiki akiwa kaunti ya Lamu.
Hawa security na kuomba waziri kuboresha huku haya magari ambayo hulipuliwa, hizo magari mnawapa viwe na vile vifaa vya kusense kuna kitu kimefunikwa mahali, kwa sababu hawa magaidi wamekuwa werevu na wameona vile serikali inafanya, lakini tangu ione serikali inafanya kazi, watoto wetu vilipuzi ndio zinawamaliza.
Serikali imetangaza shilingi bilioni 20 ya kununulia afisa wetu wa usalama vifaa vya kisasa vikiwemo vifaa vya kujilinda wao wenyewe wakati wako shughuli za kiusalama, na vile vile magari ambayo ni magari yamewekwa ile vifaa ambavyo vinadhibiti risasi na silaha zingine, ili wakati wanapotembea adui wasiwe wanawashambulia katika magari yao.
Mambo ya barabara ambayo mama ameongelelea hapa, ambayo inatoka pale mahali panaitwa Hindi kuelekea Budhei ukipitia mpaka sehemu za Mangai. Hiyo barabara umekueleza na umetuambia kwamba serikali ya Kenya Kwanza itahakikisha kwamba imeweka lami hiyo barabara yote ili watoto wetu wasipate shida.
Lakini wale maofisa wetu wa serikali ambao kazi yao ni kuchukua hongo kutoka kwa wananchi wanyonge, kukandamiza hao vijana wetu, sana sana hao wa bodaboda, na mimi nataka nikwambie mapema, tutakaa upande wa wananchi na upande wa nchi yetu, tukuache wewe. Na tumewacha tabia ya kupiga transfer ofisa wa umma ambaye ameharibu kazi mahali. Kazi ikiharibika unaenda na unaenda nyumbani.
Kile kilichoweza kujadiliwa na Waziri Kindiki katika ziara yake Lamu ni kuhusiana na changamoto zinazokumba maafisa usalama nchini, akisema serikali ya kitaifa ina mipango kabambe kuwalinda maafisa wote wa usalama, ikiwemo kuwanunulia vifaa vya kisasa ili waweze kukabiliana vema kulinda maisha Mkenya sawia na maisha yao. Kadhalika, Kindiki ametoa onyo kali kwa maafisa wa usalama dhidi ya kuchukua hongo sawia na kukandamiza Wakenya, kwamba wale watakaopatikana watachukuliwa hatua kali za kisheria. Ni ziara yake inayoendelea kwa siku ya pili leo akiwa kisiwani Amu, ambapo ataweza kuhutubia wakazi eneo hili. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.